Kabisa napenda kujitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Anna Peter Runguya, mkurugenzi wa Anna Collections, brandi ambayo inajihusisha na ubunifu wa nguo za maharusi. Na leo tunaye balozi wetu hapa akiwakilisha chapa Bi Zainab, anavyofahamika kama Zailisa, lakini pamoja na meneja wake Haji Sunday Manara. Na siko hapa leo kwa ajili ya Anna Collections, nipo hapa kwa ajili ya brand yangu nyingine ambacho ni chuo cha ubunifu wa mitindo Tanzania kinachoitwa AFA. AFA inasimama ikiwakilisha Anna Collection Fashion Academy. Chuo hiki kimeanza takriban kina mwaka mmoja na kinatoa ubunifu, kozi za ubunifu wa mitindo na ushonaji. Chuo hiki kimesajiliwa na NACTVET, lakini pia kinatambulika na Baraza la Sanaa la Taifa. Chuo hiki tangu kuanzishwa kimetoa takriban wanafunzi 500 kikiwa na mwaka mmoja, na wengi wametoka hapa ndani ya Tanzania, lakini pia tunao wanafunzi wa kimataifa wakitoka Congo, wakitoka wengine DRC, wakitoka Kenya, wakitoka Zambia, lakini pia tunao kutoka Southern Sudan. Na lengo la kutukutanisha hapa kama alivyokwisha kusema mzungumzaji aliyetoka kuzungumza kwamba tunaye mzungumzaji mkuu ambaye atazungumzia ni tukio gani ambalo limetuweka hapa siku ya leo. Lakini tu nizungumzie kwamba chuo hiki kimeandaa hii platform tunavyowafundisha wanafunzi wetu wakimaliza kuwapa ujuzi kwa kozi hizo za ubunifu, tunatamani waende sokoni waweze kuonekana. Sasa kupitia kitu ambacho kitaenda kuzinduliwa leo ikiwa ni season 2, kitaweza kuibua vipaji vingi vya vijana na wanawake kuweza kuonekana na kuonyesha ubunifu wao. Hiyo itapelekea kukuza kwa sanaa yetu ya ubunifu wa mitindo Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana na muungane nasi tukiwa na mzungumzaji wetu ambaye atatuzindulia tukio letu, kaka yetu Haji Sunday Manara. Asante.
Basi asante sana, kama tulivyosikia kutoka kwa mkurugenzi wetu wa chuo chetu ambacho ni chuo kimekuwa nambari moja kwa Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba kinawawezesha vijana na wanawake kupata ujuzi ambao wa ubunifu na mavazi na kuhakikisha kinapeperusha bendera ya Tanzania na Tanzania inaonekana kwenye ramani ya dunia. So asante sana mkurugenzi. Sasa kwa wakati huu ningeenda moja kwa moja kwa msemaji wetu ambaye tuko naye mahali hapa, atazungumza juu ya hili tukio limebeba nini, litakuwa ni lini na nini kitakachofanyika. Karibu sana.
Asante. Habari za mchana, wanahabari wenzangu na waalikwa. Kazi niliyopewa si rahisi ya kuja kuzindua tukio hili leo, lakini kwa sababu mimi ni mume wa balozi wa Anna Collection ambao ndio wenye chuo, lakini kama meneja wake wenzangu wakaniomba, bwana, uje utuzindulie kwenye press yetu ya kwanza ya tukio kubwa ambalo wanatarajia kulifanya tarehe 29 Novemba pale PSSF Ubungo. Kama alivyosema dada Anna, tukio hili linabeba taswira ya ubunifu wa mitindo na wa mavazi. Linatoa nafasi kwa wadogo zetu, wasichana wa Kitanzania, watoto wetu, rafiki zetu kuonyesha kile walichonacho. Ndio maana amelipa jina la AFA Fashion Night Season 2. Na mimi kwa leo niseme nimezindua rasmi tukio hilo kubwa la tarehe 29 Novemba. Ningewaomba tuwaunge mkono kwa sababu wanachofanya kikubwa ni kusaidia kupatikana kwa ajira. Na dunia ya sasa ajira si zile za kuajiriwa peke yake. Asilimia kubwa ya watu kote duniani ikiwemo Tanzania wamejiajiri. Na sehemu ya kujiajiri ni kama hivi, kunakuwa na colleges. Zamani hakukuwa na hizi colleges. Sasa hivi kuna college ya kujifundisha namna ya kudesign nguo, namna ya kushona nguo. Kwa hiyo kwanza tumpongeze sana Anna, anachokifanya ni jambo kubwa, anasaidia jamii yetu. Badala sasa wasichana kujiingiza katika vitendo visivyofaa, wanakwenda chuo, wanapata mafunzo, wakitoka pale kama hawakuajiriwa basi wana fursa ya kujiajiri. Huu ni ubunifu mkubwa umefanya dada yangu, na mimi nimeamua kukuunga mkono kwa sababu licha kwamba ni mume wa balozi wako, lakini na mimi napenda wa vijana wakipata ajira, wakijiajiri, wakipata mafunzo. Na niwaambie, sanaa ya ubunifu wa mitindo na mavazi duniani sasa hivi imebeba dhima kubwa katika dunia, hususan ya wasichana na wanawake. Wanawake wengi sasa hivi wanajiingiza katika fashion show, wanajiingiza katika kudesign nguo, wanajiingiza katika mashindano ya urembo. Maana yake nini? Ndipo dunia inapokwenda huko na ndio ilipo hivi sasa. Sasa mimi nitoe rai kwa wanafunzi. Mwaka jana bahati mbaya sikuwepo, na wale watakaoshiriki wajiandae. Nimeambiwa safari hii washiriki kutoka ndani na nje ya Tanzania watashiriki, na kutakuwa ni tukio kubwa. Umeona hata ukumbi wenyewe unapoenda kufanyika pale, manake AFA kwa maana Anna Collection na timu yake wamejipanga. Sasa nikaona mimi niondoke leo bila kusema kitu, na hii heshima walionipa ya kuwazindulia itakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwa mara nyingine niseme nimezindua rasmi mkutano huu wa kwanza kwa ajili ya AFA Fashion Nights Season 2 2024 ambayo itafanyika Novemba 29 pale PSSSF. Nimemuunga pia mkono mke wangu ambaye ni balozi, na mnajua mavazi mengi yanayovaa yanatokana na Anna Collection. Nimemuunga mkono yeye kama mke, lakini kama meneja wake nao wajibu wa kuhakikisha kwamba yale anayoyapigania, anayoyasimamia, anayofanyia kazi, namuunga mkono kwa hali na mali, ili na yeye malengo yake yaweze kufikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana, nadhani tumesikia jamani. Tunashukuru sana kwa msimu wetu huu wa pili. Sasa hivi tunaenda kuzindua.